Mama Neema, we Mama Neema, yaani unajua nimeanza kukutazama muda mrefu kweli yani. Yaani nakuona uko mbali kweli shoga yangu. Shida ya nini?
Da shogangu, bora umekuja wewe, maana nitaka nije kwako uje unishauri. Yaani sijui nihame huu mtaa au nihame mkoa huu.
Uame huu mtaa au na shemeji mshazozana kwenye simu? Maana uliniambia wewe na shemeji hamuishi kuzozana.
Hapana, shemeji yako nyewe tuna wiki 2 hatujawasiliana na sijui alipo na hapatikani kwenye simu, na tulizozana kidogo na akaniibia hela zangu kakimbia. Yaani hapa nilipo sina hata mnai. Kinachonifanya nihame huu mtaa ni mzee Kipolomondo, yaani ananisumbua.
Mzee Kipolomondo?
Sababu ilianzia dukani, alikuja kukopa mchele kilo 5 na unga. Yaani kuto kumkopesha tu anavyonitokea mama. Sina hata hamu na huu mji. Yaani hapa nawaza nihame huu mtaa niende huko mbali, asiwe ananitokea tokea.
Makubwa. Haya shoga yangu, mimi naenda zangu hapo kuemea emea, tutawasiliana kwenye simu.
Mama, unataka kuniangusha sana kwenye hayo maamuzi yako. Yaani mtu mmoja asababishe tuhame mkoa. Mama, huo ni unyonge uliopitiliza, ambapo hiyo kitaalamu inaitwa the losing of confidence, automatically fired. Kwa hiyo mimi sikuungi mkono kwenye hilo, maana mtu akikutazama anaona ni mwanamke fulani, superwoman beauty butterfly.
Mtaani kumecha, jua linawaka.
Ah, kaka, kuwa na huruma basi. Kuanzia asubuhi mpaka sasa bado sijala chochote, afu nabugia mandazi mwenyewe. Ah, naomba
Uwe na mikazo, kaza. Mtoto wa kiume unaomba mandazi mjini, una mikono na miguu, uko vizuri na macho na nguvu zote, unaomba mandazi, kaza. Hey.
Ona na kinywaji kabisa, ndugu yangu, na kinywaji hapo. Ah, hebu nibustie basi kidogo.
Huwezi pata hii hapa, nyoka alambi unga ise hapa, nyoka alambi unga. Kwanza nishakwambia popote unaponiona mimi ukiwa karibu yangu, basi ujue katikati hapa kuna ukuta, yaani unioni eti. Kwani ona niona hapa? Huwezi kuniona. Hey. Ah, kumbe unayo ni nyomi, ni shazi, ni ile kitu lo inapenda, yani unayo kibao.
Haya ni mandazi, na pia nataka tucheze mle mle. Hii sehemu hii kuna ukuta mkubwa.
Usifanye hivyo aisee, si nilikuwa nakutania, nilikuwa naweza kukupa mandazi hapa. Sema tu umeniwahi aisee kuyatoa hayo, ningekupa kweli.
Yaani nafikiri kama sidhani kama unaniona, kwa sababu hapa tuna mipaka, hapa kuna ukuta hapa. Kaka, kaka,
Si niko hapa aisee, unioni vipi?
jamaa uko wapi?
Aisee, huu ukuta tushavunja hapa, sisi ni ndugu saa hii.
Hapa kuna ukuta, yaani nasikia sauti yako tu. Nitamani kupata andazi lakini naona ni ukuta tu. Kaka! Kwa hiyo utaratibu wa umo ndani uwe hapa. Hapa kuna ukuta, changu ni changu, chako ni changu. Sawa?
Kuanzia sasa mimi si nimepitisha kuwa wewe ni ndugu. Kwa hiyo sasa, si unakula mandazi una hata hiyo juisi. Basi nakupa hii, unakunywa kidogo, unanipa ndazi lako moja. Nakupa tena, unakunywa kidogo, unanipa lingine. Hivyo hivyo.
Tuwe ndugu. Mama anaweza akazaa mtoto mbaya kama wewe. Alafu pia baba akigundua kwamba unataka uwe ndugu yangu atakupiga bakora ya kichwa wewe.
Siwe jamaa, basi una roho mbaya kweli, unakaza hiyo.
Shida yako urafiki wako ni wangano.
Bila ngano hakuna muungano. We shetani kweli wewe. Karibu.
Kiporomondo, mzee hatari, anaharibu jamii.
We mzee, mimi nimeona hii pikipiki bora nirudishe, maana tangu jana nashindwa kufanya kazi. Kila wakati pikipiki inaharibika na mpaka sasa hivi kuwaka haitaki kuwaka. Nimepeleka kwa fundi bado haitaki kuwaka. Mimi naona bora nirudishe niende nikatafute bosi mwingine. Nimeshindwa.
Kijana, ina maana hujaona kama iko haja ya wewe kuja ukizungumza kama kijana mwenye akili timamu? Maana huo muundo wa kupayuka payuka uliokuja nao huwa wanautumiaga mabumunda, yaani kwa lugha nyepesi namaanisha matahira, na kwa lugha za wenzetu huwa wanapendelea kuwaita mazurumunda. Sasa huwa sipendi mtu kuja kupazapaza sauti kwenye himaya yangu.
Sawa mzee, mimi naona bora nirudishe tu hii pikipiki nikatafute wengine. Siwezi, nimeshindwa mimi.
Kurudisha pikipiki sio suluhisho, maana siku zote mchagua nazi kubakia anakoroma hivi brr, brr, brr. Tatizo mabodaboda wengi mnaferi kipengele kimoja, na kipengele chenyewe ni hesabu. Kama unaona pikipiki inagoma na hesabu zinagoma, jaribu kukokotoa kama kuku kokokokokoko.
Hebu iuwashe nione.
Faza, unaona mimi natania? Mimi sitanii. Hii pikipiki ngoja nikuonyeshe sasa inavyokuwa.
Wetu kikuchekea utaharibika. Ngoja nikuoneshe.
Mtaani kume.
Samahani sana mzee wangu. Japokuwa mzee wangu hana sura kama hiyo yako, ila samahani sana nimekupa cheo. Leo nina ombi. Kama unavyojua sisi vijana mambo ya hapa na pale tunapita pita kitaa, tunakutana na watoto wazuri, watoto dodo dodo. Kwa hiyo nimekutana na mtoto fulani hivi mkali, ana shepu, yani ukimwangalia shepu amejazia, unaona. Kwa hiyo kaniahidi kwamba leo anafika mazingira haya kaka mkubwa, si unajua tena. Kwa hiyo na nikiangalia humo ndani tuna vyumba viwili alafu hakuna ukuta, unaona. Alafu huyo mtoto mzuri sasa anatokea Buza kwa Rurenge, unaona. Kwa hiyo yani siku ni ya leo tu, kwa sababu yule ana kazi yule, kesho na kesho kutwa anasafiri kuelekea Marekani. Ni mtu mzito tu, ana cheo kizito tu. Sasa leo anakuja kaka, naomba unisaidie chumba sawa. Hebu muda bado sana, tafuta mazingira, disappear, unaona. Yani fanya namna utoroke, yani uende hata ujifiche sehemu, mimi nimalize mambo yangu tu, kama masaa mawili tu alafu narudi kaka. Na kuomba tafadhali mzee wangu nisaidie kwa hilo.
Una akili kweli? Yaani unanitoa ndani, unanileta hapa nje. Unaanza kunieleza ujinga ambao huna hata pointi hata kidogo hapa. Lakini hata hivyo pale ndani tulishaweka ukuta. Wewe una chumba chako na mimi nina chumba changu hapa hivi. Ina maana ukiwa kule mimi siwezi kukuona na mimi huku huwezi kuniona. Sasa suleta hiyo kitu yako upige tu mambo yako. Fanya hivyo.
Kaka, elewa huyo mtoto anatoka Marekani. Yani ametoka Marekani akafikia pale kwa Rurenge. Sasa kweli ni mlaze chini kaka, naona godoro pale alafu chumba chenyewe hakina ukuta. Unataka upige chabo nini? Ah, acha hizo bana, wewe mtu mzima, si unajua mikazo zero.
Siwezi kukupa godoro. Ese ile godoro yangu na unavyoiona ile ndogo Mimi kuna muda napigia maombi yangu pale. Natuma sala zangu moja kwa moja zinaenda kwa Sagodi kule juu. Na ninajibiwa ile maombi. Alafu leo uje ufanyie uzinzi wako kwenye ile godoro. Uweke hiyo kitu yako hapo ya ajabu ajabu niweze kupata tena hiyo laana. Siwezi kubali aisee. Tandika hata mifuko pale chini, weka hata manguo yako yale machafu. Tandika pale, piga ile kitu.
Baby,
Ash. Aisee, karibu baby bana. Na umekujaje bila hata taarifa aisee?
nakupigia simu zangu haupokei meseji ujibu. Kwani shida nini?
Ah, nimesikia simu kama inatekenya humu, kumbe ni wewe. Simu nimeweka silent aisee. Sasa nasikia jomba, nakumbuka ulivyoniita pale mwanzo na ukaniomba ile kitu. Sasa geuza ile maombi ndo iwe ni mimi sasa nakuomba wewe. Si umeona mali imekuja? Fanya hivyo aisee, ili mambo isije ikawa tena. Tafuta wewe ile kichaka uweze kujibanza kule, niweze kupiga mambo yangu hapa ili mambo yaende poa. Unaionaje hiyo aisee? We ni ndugu yangu sana, alafu wewe mwepesi sana kunielewa. Si unaona tayari ushanielewa hapo? Safi sana.
Ni demu wako?
Mama.
Ndo mwenyewe.
Ndio yeye kabisa yani.
No.
Na ninaamini hapo tayari ushaelewa. Una kichwa chepesi sana. Baby, karibu jamaa huyu anaelewa sana vitu yetu.
Asante.
Sasa unacheka nini tena wakati tayari ushanielewa mzee?
Ninaingia ndani kidogo nikapumzike. Alafu ona, sawa, kile chumba pale, kile chumba kina ukuta. Kwa hiyo unaweza ukaingia mkaendelea na mambo yenu, maana mimi nitakuwa siwaoni kabisa. Sawa. Kwa karibu, karibu ndani, kile chumba kina ukuta. Kwa hiyo mimi naenda kupumzika jamani. Sasa unaona yale majibu ulionipa. Sasa assume kama mimi ndo nimekupa sasa. Unaionaje?
Au sio? Sasa sikia, kwa kuona nifanyia ubishi, unanifanyia ubishi, hutaki kunielewa, basi haina shida. Mimi naingiza kitu yangu pale kama nilivyo hata barabarani stendi kule, mimi naweza nikapiga mambo na mimi nitapiga mambo humo humo, na wewe ukiwemo, utajua mwenyewe mimi hiyo kitu utajua. Mimi namaliza. Baby karibu ndani.
Hakustaki wewe shetani nini? Yaani wanaume wawili mwanamke mmoja chumba chenyewe kimoja, mimi niingie ndani kweli?
Waamini niko ndani bwana. Bwana karibu sana, karibuni karibuni ndani. Sio poa.
Mle ndani kuna partition, hawezi kuona kitu. Karibu mpenzi.
Tutakutana WhatsApp.
Acha kuharibu kizazi.
Halo.
Yes, hello?
Shoga yangu, ile swala la jana sikutaka kuongelea hapo. Ni maana bora nikupigie kwenye simu nikwambie.
Niambie shoga yangu, ni kitu gani hicho?
Yaani yule mzee Kipolomondo yule. Yaani yule mzee ni mbaya sana, ni mchawi mkubwa yule. Yaani mimi shoga yangu hata sikushauri uame. Mtu mmoja tu ndo akusumbua.
Hapana, acha tu niondoke mimi kwenye mji huu.
Kuna sehemu nitakupeleka ili upate suluhisho ya hilo jambo lako. Maana siku zote moto huwezi kuuzima na maji ukiwa mkubwa.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Na una uhakika huko unaponipeleka mzee Kipolomondo hatanisumbua?
Usijali shoga yangu, huko napokupeleka, yaani huyo mzee Kipolomondo huyo, yaani hata kusumbua tena.
Kama ni hivyo, basi twende leo leo, maana mimi nishachoka na haya mauzauza.
Acha nijiandae na kupitia sasa hivi hapo shoga yangu.
Mama Roda, kwa jinsi ninavyokuona na unapendeza kabisa, hata hujapaka poda eh? Alafu pia hilo bodi lako unafaa kabisa kucheza dimbe maskoda. Sasa basi, unaonaje Ukaacha kuingilia vitu visivyokuhusu, kwa sababu mwisho wa siku unaweza vikakupeleka pabaya. Mimi ni kipofu, lakini mimi sio kipofu wa kawaida. Ni wale vipofu ambao ukiwazingua tu wanang'ata, tena nang'ata vibaya. Mimi ni kipofu ambaye nang'ata vibaya sana. Mama Roda, chunga sana mdomo wako. Ulimi wako ukizidi kuwa mrefu, basi mimi nitaukata. Gabu,
Namba.
hebu mkaribishe Mama Roda.
Mama Roda, usicheze na mzee Kiporomondo, maana hii ni namba nyingine kabisa. Hivi wewe hauogopi kuona mtu kila siku anavaa suti moja? Wewe na kuonea huruma, hayajichanganye sasa. Yangu ni hayo tu. Goodbye.
Ehe, umenitia nini? Yaani kwa jinsi ulivyonizalilisha jana kiukweli, yaani sina hata hamna wewe.
Aisema Milo, nimekuita hapa niweze kukuomba msamaha kwa lile jambo lililojitokeza jana. Lakini kingine nimekuita hapa niweze kujua kweli wewe mpenzi wangu na moyo wa kutoa kweli. Nikikuomba kitu unaweza ukanisaidia kweli? Unaona, ndio nataka kujua hii hapo kitu. Sasa leo mimi na shida na hela mpenzi, na shida kama na milioni 500 hivi. Nikipata hiyo hela kutoka kwako, naamini kabisa wewe utakuwa umeniboost pakubwa aisee, na naweza nikafanya mambo makubwa sana kwenye hii dunia ya kushangaza ulimwengu.
Hivi wewe kweli ni za mwamwe? Ina maana mimi naendana na hiyo hela? Umeona jana kunizalilisha haitoshi, si ndio? Alafu wewe siku nyingine tena usiniite. Yaani unaniita afu unakuja kunieleza wewe ushenzi ushenzi wako. Hivi unaona mimi naendana na hiyo hela? Yaani wewe baada ya mwanaume ndio unipe mimi hela, wewe ndo unaniomba hela.
Kwa hiyo naona nachoongea hapa ni mandazi, si ndio? Yaani naongea hapa linapita huku linatokea huku linaenda zake. Sasa kwa vile jana nimekusemesha pale nikakwambia ingia magetoni zama ndichi, ukagoma. Na sasa hivi nakuomba hii milioni 500, naona kama ni kiela kingi sana, utaki kunipatia. Mimi naona hata kitu nyingine nikija kukuomba wewe utoweza kunipatia. Mimi nachoona sasa hivi nikupige tu hapa hapa tuishane kabisa. Kwa sasa hivi sasa nigonge ngumi nyingi za sura hiyo hiyo siweze kutamanika kabisa na mtu yoyote. Nipige ngumi nyingine kidevu kifuti hiyo, meno yote ya sebule yaweze kutoka hapo. Alafu nikija kukushushia mbata nyingine ya mgongo, mgongo ute wa mgongo ute unasambaratika hivi. Napiga kelubu nyingine ya kutosha. Sasa si usogee hapa ndio unaleta ujinga hapo. Ungebaki hapa ningekugeuza chapati hizi, ningekanyaga hiyo kichwa, ningeng'ata meno kabisa hata shingo hiyo. Maana najua ni tayari tumeshaachana hapo. Kudadadeki aisee. Wewe bahati yako aisee, bahati ya mtende hiyo kuotea kwenye jangwa.
Mama Neema, naona upo. Nimeona kabla hatujafika kwenye vita yetu kubwa, vita yetu ya majimaji, nikaona ni vyema tu tuanze kwanza na hii vita yetu ndogo kabisa ya kutiana hasara. Utafua au haufui? Lakini cha kuongezea tu, chakula chako kitamu sana Mama Neema. Gabu, una neno gani la kumwambia Mama Neema?
Good.
Good.
Asante kwa chakula, tutakutana patikula.
Alafu ukipika tena Mama Neema, acha kuweka nyama moja, weka 10. Alafu Mama Neema unajua kupika.
Mzee Kipolomondo, vita yangu haikauki.